Na mwanafunzi mwenye umri wa miaka 9 amepigwa risasi katika uvamizi wa hivi punde wa majangili katika eneo la Longewan, Samburu Magharibi. Mwanafunzi huyo aliyepigwa risasi kichwani amesafirishwa hadi hospitali ya rufaa ya Samburu anakoendelea kupokea matibabu. Hakuna mifugo walioibwa wakati wa tukio. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Ni majeruhi wa uvamizi wa punde kikokotwa kutoka kwa ambulensi kuwekwa kwa machela kuelekezwa katika chumba cha kuwahudumia wagonjwa wa hali mahututi katika hospitali hii ya rufaa ya Samburu. Majeruhi huyo alipigwa risasi katika patashika ya uvamizi wa punde katika soko la Longewan, eneo la Samburu Magharibi.
Mimi ni mjomba wa mtoto ambaye aliyopigwa risasi kichwa. Ile harakati mtoto ametoka shule akielekea nyumbani, ambaye leo ni siku ya soko huko. Mashambuliano marisasi ikaanza, so ndio kijana akapigwa risasi. So sasa ndio hapa tuko hospitalini tumemlete. Kama watoto wanapigwa ambaye anatoka shule risasi na tuko na kambi pale, security yetu itakuwa namna gani?
Watoto walikuwa wametoka shule. Sasa ile harakati watoto wanaingia nyumbani, ndio hiyo sasa mtoto amepigwa risasi. So mimi nilikuwa naomba kaunti yetu watuongezee serikali huko. Juu security huko ni kidogo sana.
Wako na jeraha ya risasi ambayo imempiga kichwani. Sasa mgonjwa amepelekwa kupigwa picha kuconfirm kiasi ya jeraha. Pia madaktari wako tayari kumpeleka theater.
Madaktari ambao wameweza kumshughulikia wamethibitisha kupigwa risasi kichwani na kusema kuwa huenda wakalazimika kumsafirisha hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Alikuwa amepigwa risasi kichwani, jeraha liliweza kuingia juu ya kichwa likatokea pale nyuma. Kwa hivyo limeweza kumjeruhi ubongo pamoja na ile covering ya kichwa including ile mfupa. Kwa hivyo kwa sasa tunamshughulikia mtoto, tunampatia ile tunaita stabilization, alafu tunafanya ile tunaita surgical toilet ama cleaning kidogo, alafu tutaweza kumtuma Kenyatta for definite ama definitive management yake.
Kisa hiki kimeibua hofu kwa mara nyingine kwa wakazi ambao wameshtumu uvamizi huu wa punde na kuitaka serikali kukaza kamba ili kuhakikishia usalama.
For a while, the aggression from the other side has been impending. We are here to castigate it in the highest terms possible because for a while we thought we'll go back to our normal activities. Watu wanafaa kurudi kwa mashamba kulima and get back to their livelihoods. But kwa sasa things are not possible. We are calling the government to take action because it's getting out of hand now.
Uvamizi huu unapoibua hofu kwa mara nyingine, wakazi wanachoshinikiza ni kuimarishwa kwa usalama na kuzikwa kwa kadhia hii kwenye kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hospitali ya rufaa ya Samburu.